Kwa majina yangu naitwa Ombeni Peter, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania na jijini Dar es Salaam, na kanisani kwangu nasali hapa Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, chini ya mpako mafuta Bishop wangu Rose Mgeta. Namshukuru Mungu kuiona siku ya leo, Jumapili ya leo na tarehe ya leo na mwezi kama hii. Kwa kweli Mungu ni mwema kwa kutufikisha siku ya leo. Labda nizungumzie kuhusu ibada ya Jumapili. Ibada ilikuwa nzuri sana kwa kweli. Roho Mtakatifu alionekana na Yesu mwenyewe alionekana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Tulimualika star wetu niseme kwa sababu yeye anaimba nyimbo za tofauti kidogo, lakini tulimwalika aje mbele za Bwana, madhabahuni pa Bwana, na kweli alikubali mwitikio na akaja kusali. Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili za gospel, kwa kweli nimeshukuru sana kumuona Lady Jaydee kuja kuhudhuria na sisi na akaimba nyimbo yenye utukufu, nyimbo ya sifa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa kweli na kulitukuza jina la Bwana zaidi, kwa sababu yani ujio wake kwanza niseme, yani mimi sikuamini kwamba anaweza akaja kwanza kukaa kwenye ibada na anakasikiliza Roho Mtakatifu jinsi anavyozungumza. Kwa kweli ni mshukuru kwanza Lady Jaydee kwa kuja. Tunasema tumebarikiwa kwa ujio wako kwanza Lady Jaydee. Mungu akubariki sana, na isiwe mara moja kama atasikia sauti hii, na isiwe mara moja akuja, iwe mwendelezo kuja, kwa sababu nilihitaji hata pia nifanye naye kolabo. Nifanye naye kolabo. Kuna wimbo fulani ambao naweza nikapendezwa niimbe naye. Yaani nikapendezwa niimbe naye wimbo wa kumshusha Roho Mtakatifu, wa kumshusha Mungu. Yaani ningependezwa pia nifanye kolabo na yeye, niimbe na yeye kama msanii wa nyimbo za Injili. Kwa sababu huku anakoelekea dada kumtumikia Mungu, niseme yani ni njia sahihi, ni njia sahihi, niseme ni njia sahihi kwa sababu huku ndo kuna uzima na huku ndiko kuna maisha bora kuliko njia ya pili kule. Kwa sababu kule ni kukopi na kupaste, huku kwetu. Huku kwetu ni vitu original. Yani sisi ndo tuna vitu original, kwa sababu shetani ni shetani, ndo yani ndo alikuwa malaika mbinguni, ndo alikuwa anaimba, yani anaimba mziki na anapiga, yani anaimba mziki ambao yani ya kiungu, lakini sasa kwa kiburi ndo akashusha kuzimu na akashusha ulimwenguni. Ndo sasa niseme watu wa duniani wanakopi kupitia vitu vya Mungu, yani wanakopi huku kwetu. Yani niseme nitafurahi sana kwa kweli akitoka huko na akija kwenye njia hii ya kumtukuza Bwana na kumwabudu Bwana, ya kwa kweli italeta utukufu sana, na niseme italeta hamasa sana kwenye mziki wake wa akihamia kwenye gospel, utakuwa kabisa italeta utukufu sana na kibali kipya zaidi.
Bwana asifiwe wapendwa. Imekuwa ni Jumapili nyingine nzuri kujumuika pamoja na nyinyi. Nimeshukuru kwa mwaliko, lakini pia nimefurahi kuja kutukuza pamoja na wapendwa wangu wengine. Nilifika hapa nikasema sijui nitaimba nini, lakini nikaamini kwamba mbele za Mungu hakuna ambacho kitashindikana. Tukazungumza na Kinanda, tukasema tutaimba haleluya tu. Kwa hiyo naamini kila mtu pamoja humu anaweza kuimba haleluya. Kwa hiyo tutaimba haleluya pamoja. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, Hosanna. Oh, haleluya. Haleluya, Hosanna. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya,
Asifiwe Hosana, oh, asifiwe. Hallelujah.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Hallelujah, Hosanna, oh, hallelujah, hallelujah, Hosanna, oh, hallelujah.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Hallelujah, Hosanna, oh, hallelujah, hallelujah, Hosanna, oh, hallelujah.
Oh, ahimidiwe. Oh, ahimidiwe.
Ahimidiwe, Hosanna, oh, ahimidiwe, ahimidiwe, Hosanna, oh, ahimidiwe.
Oh, ainuliwe. Oh, ainuliwe.
Ainuliwe, Hosanna, oh, ainuliwe, ainuliwe, Hosanna, oh, ainuliwe.
Asante.
Pigia Yesu makofi, glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord.
Dada Lady JD, tafadhali, tafadhali. Pokea mkono wa askofu akuombee kidogo hapo. Huwezi kuja hivi hivi ukatoka.
Yes, yes, yes.
Jamani, makofi na vigelegele humu ndani.
Pigia Yesu makofi.
Haya.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ni shukuru pia Ebenezer TV, Ebenezer TV kwa vipindi vyao. Niwashukuru pia watumishi wa Mungu wanaofanya kazi hii kama Rulea Sanga na watangazaji wote wa Ebenezer TV, kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana.